Nataka nikuonyeshe kwa nini watu wengi wanashindwa kuverify akaunti zao za forex. Kwa mfano, huyu rafiki alikuwa na verify kwa broker anaitwa Dlive. Unaweza ukaona kwa huyu broker Dlive unaweza ukaona sawa kwamba ilikataa, na ilivyokataa mimi nikamwambia majina yanafanana na kila kitu, yani majina, address na vingine vyote vinafanana. Akajibu ndio. Nikamwambia tuma screenshot. Cha ajabu kwenye hapa kwenye address unaweza ukagundua kwamba huyu mtu address ambayo ilikuwepo kwenye affidavit haikuwa 24. Sawa? Hata kama ingekuwa 24 Dar es Salaam, maana yake lazima umalizie hapa kwenye first line. Unaweza ukarudia hapa kwenye second line. Ukiandika 24, my friend, hii sio address. 24 wapi? Buyubi, Mwakipalie au wapi? Lazima uandike hapo. Lazima uweke labda Mwanza wapi. Lakini huyu alikosea kabisa. Address ambayo alitakiwa kuitumia ni hii 1000 kutokana na document ambayo alitumiwa ni hii 141 30 Dar es Salaam. Maanake huku juu alitakiwa andike 141 30 Dar es Salaam, ndipo huyu broker angekubali, hata angeirudia hapa chini. Hii haikuwa post code, hii ilikuwa address. Postal code na address ni vitu viwili tofauti. So watu wengi wanashindwa kuverify kwa sababu hii, wamejikuta wana spend time. Na jamaa nimemwambia amehakikisha na anakubali ndio. Ndo wako wengi traders wengi 24 na 24 Mwanza ni vitu viwili tofauti. Postal code na address ni vitu viwili tofauti. Kwa kama unahitaji nikusaidie kuverify alafu ukakosea hivi vitu, siwezi kukusaidia. Umenielewa? What you have to do ni kuhakikisha hivyo vitu vinalingana. Tuma details ambazo umejaza huku. Huyu alisema hana address, nikamsaidia na kuitafuta, nikamtumia, lakini bado kwenye hiyo address kajaza kwenye postal code. You see, this is one of the problem ambao watu wengi wanayo. Na broker kama Dlive by now, ukikosea kwa mfano mara ya kwanza, sawa, Oh, wanakuja wanaanza kusumbua kabisa. I'm telling you, kwa mfano sisi mimi nimewahi kuverify na watu wengi wameverify kutumia affidavit. Lakini ukishaona umefeli hapo ka upload ile document wanaikataa. Na hapo watakusumbua sana. Yaani Dlive ukikosea mara ya kwanza lazima wakuzungushe. Kwa hiyo ni kitu ya msingi. Hakuna broker atakayekubali uverify address ambayo kwa broker kule iko tofauti na kwenye document iko tofauti. Hayupo. Si tumeelewana wazee? Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho napaswa tukielewe.